Umetengeneza njia ngumu tena ya mimi kuaminika mbele ya yule dada. Hivi unadhani nitafanya nini?
Lakini ulitaka mimi nifanye nini? Nimemwambia ukweli. Wewe ulikuwa mgumu kumwambia yule dada yako. Sasa mimi ningefanya nini?
Nilikuwa na sababu Tatiana, nilikuwa na sababu, nilikuwa najua. Eh? Nilikuwa najua ni nini kinaenda kutokea. Basi wewe umeamua, si ndio? So haya, sasa hivi mimi naenda namtazama vipi yule? Hivi unajua licha ya chuki uliyotengeneza ni maumivu mangapi uliyotengeneza kwenye moyo wa yule binti? Unajua ni kiasi gani ataumia baada ya ukweli wako uliomwambia? Sijai kulaumu, si ndio? Lakini leo nakwambia umenikosea. Leo umenikosea. Yaani katika siku umewahi kunikosea, basi leo umenikosea. Sijui, yaani hata sijui nikueleze vipi na ujue kwamba umenikosea.
Nilimleta home.
Nikwambie mara ngapi tena kwamba sitaki urafiki baina yako wewe na Zuri? Kwa hiyo unashinda kunisikiza mimi, si ndio? Kati yangu mimi na wewe nani mwanaume? Naongea na wewe lakini nijibu basi.
Lakini mimi sijamuita.
Hakuna cha lakini. Nimeingia nimeona Zuri pale amekaa. Tena umekaa naye karibu kabisa. It means kuna story ulikuwa unapiga baina yako na Zuri, si ndio? Kwa hiyo unashinda kunisikiliza eh? Eh?
Alikuwa na matatizo. Na maana alikuja peke yake. Alikuwa amelumbana na dada yake. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine kukimbilia zaidi yangu mimi.
Eti alikuwa na matatizo. Kama tatizo ni yeye pamoja na familia yake, lakini sio wewe. Alafu siku zote kauli ya mwanaume itabidi isikilizwe. Kama mgeni nimekukataza mgeni yote asije nyumbani kwangu, basi hataki kukanyaga hata kidogo. Sasa siku nyingine ufanye kama ujinga ambao ulifanya leo. Nitakutoa macho yako. Kwa siwezi kusamehe kirahisi rahisi. Naomba utoke hapa uende kwa huyo Zuri wako. Hakuna cha lakini, nakwambia toka hapa, sitaki kulala na wewe usiku wa leo. Nenda kwa huyo Zuri ambao unajua kabisa yeye ni wa thamani kushinda mimi. Haiwezekani ukampa Zuri thamani kushinda mimi hapa. Unataka kusikiza Zuri kwa kila kitu. Wewe.
Lakini kumbuka yule ndio rafiki yangu. Sina rafiki mwingine zaidi ya yule. Alafu isitoshe asingeweza kusaidiwa na mtu mwingine. Mume wangu, mimi nitaondoka nitaenda wapi? Naomba unisamehe.
Mimi sina msamaha na wewe tena. Nishakwambia mara nyingi sana Tatiana. Na umeshindwa kunielewa. Kwa hiyo hilo ulilofanya sasa hivi ni kosa la mara tatu. Na siku zote msamaha mwisho mara tatu basi. Nimechoka. Inatosha Tatiana. Naomba uniache nipumzike na maisha yangu. Sitaki kumuoa mwanamke ambaye anisikilize kwa chochote kile. Sawa? Kwa hiyo kiustaarabu tu na kiwema, naomba uondoke. Basi, hakuna kingine.
Kila binadamu ana makosa mume wangu. Tunaweza tukazungumza akaisha. Naomba unisamehe, siwezi kwenda mahali. Naomba nione tabasamu lako kwa mara ya mwisho kama unanipenda.
Tatiana, mimi sicheki lakini niko serious na naongea kwa msisitizo kabisa. Kwa hiyo naomba uondoke Tatiana.
Tafadhali. Afu una kiuchafu hapo mpaka nikutoe ucheke.
Kwa nikicheka ndo utaondoka eh? Haya.
Bianca mama, leo nimekuja na mpya. Tena mpya haswa, hiyo hujawahi kusikia masikioni mwako.
Nini tena? Mbona unaanza kunitisha? Maana kila siku uishiwe habari mpya. Kuna nini?
Huwezi kuamini, Mr. Tony amenitongoza. Mr. Tony, nimeona ni bora nikuite, nikae na wewe nikueleze changamoto yangu. Nampenda sana rafiki yako Chiko, lakini namuona na mambo mengi sana. Nimemuonyesha hisia zangu lakini bado hajali. Huwa anapitia maumivu makali sana.
Nikaona wewe ndo mtu wa pekee unaweza kunisaidia katika hili. Naomba umfikishie ujumbe Chiko, mwambie Fiona anampenda sana.
Sicheki kwa maana ya kukudharau, ila nacheka kwa sababu wanaume sisi tumeumbiwa tamaa sana, na mwanaume anatulia haswa tu kwa mwanamke anayempenda, anaweza kuacha kila kitu, lakini kama unaona hafanyi hivyo kwako, basi yupo anayempenda. Alafu Fiona, mimi sidhani kama wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kuteseka kwenye mapenzi. Mwili wako uko vizuri, body sexy, Ni mrembo, unavutia. Na kwa nini uteseke kwa Chiko? I'm sorry kama nitakuwa nakukwaza, lakini kiukweli moyo wangu unahitaji sana uwepo wako.
Nilimleta home, tukakaa wote watatu, kicheko kikaongea kabla ya maneno, sikuona hatari.
He. Makubwa. Ehe.
Mimi mwenyewe nimestaajabu. Yaani tumeonana nikajua ataongea point za maana, lakini kitu cha kwanza anaanza kunisifia. Oh, uko vizuri, una muonekano mzuri, mimi niko tayari hata kukuoa. Hivi kweli mtu kwa mara ya kwanza unamtongoza mtu unaweza ukamwambia maneno yote hayo?
Sasa kwa nini si mwanaume? Kuna shida gani kuwa naye? Tena mwanaume aliyokamilika kabisa, amevutiwa na wewe, mwache awe na wewe. Tena ndo vizuri. Wewe unakuwa na Toni, Zuri anabaki na bosi.
Bianca rafiki yangu, sio kila mwanaume anayekutongoza anakupenda kweli. Mwingine anakuwa amekutamani tu. Kwa hiyo mimi siwezi kumkubali mtu ambaye sina hisia naye. Mimi mwanaume ninayempenda, ambaye nina hisia za kweli kutoka ndani ya moyo wangu ni Chiko tu na sio mwingine yoyote yule.
Kwa hiyo unaamini Chiko anakupenda? Maana naona wewe ndo umependa. Chiko anakupenda? Yaani mimi nilikuwa nakuona una akili, kumbe ni box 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 wewe. Mkubalie Toni, achana na huyo Chiko. Utaenjoy. Mbona mimi mwenzako, yani mimi sijali bwana, mimi sijali. Mimi unavyoniona hapa nipo single. Nyie endeleeni na mahaba yenu, lakini aka mimi na enjoy.
Sawa, mimi ni zoba, nimekubali. Ila siwezi kujitesa mwenyewe nikajidanganya kumkubalia mwanaume mwingine wakati bado hisia zangu zitakuwa ziko kwa mwanaume niliyempenda kwa dhati.
Haya, sawa. Hamna shida. Ila naomba tu jibu liwe zuri, mkubalie tu kaka watu. Maisha mengine yaendelee.
Kama yeye anaonyesha hisia kwako, na wewe hakikisha huwezi kumuumiza, kwa sababu kuna mtu unaweza ukampenda sana na bado akaja akakusaliti, lakini kuna mwingine unaweza usimuonyeshe upendo vile wa kumuonyesha, lakini yeye akaja akakuonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Kwa kama yeye anakuonyesha mapenzi ya dhati, jaribu kumfanya awe karibu yako, kwa sababu ile ndio furaha yako. Sisi binadamu mara nyingi kitu ambacho kinatupa furaha ndio tunatakiwa tukae nacho karibu, tusikitese wala tusikiumize. Kwa hiyo kwenye engo hiyo mimi sitaki nikupangie sana, lakini onyesha upendo kwake, pende.
Sawa, mimi nimekuelewa, na ndio maana huwa najivunia sana kuwa karibu na wewe, kwa sababu umekuwa rafiki mwema sana kwangu, na naahidi kwamba nitayafanyia kazi yoyote.
Zuri. Ni kweli nilijiaminisha katika dunia hii. Nina mtu wa thamani na wa muhimu kwenye maisha yangu, lakini kumbe nilijidanganya mimi na nafsi yangu.
Nimekaa nikatafakari, inawezekana vipi mimi na mdogo wangu kushia mwanaume? Na ni kwa nini iwe mimi na mdogo wangu na sio mtu baki? Na ni kwa nini maumivu yangu yote nayopitia yanatokana na mdogo wangu? Najihisi niko kwenye tanuru la moto. Na ni kwa nini napitia maumivu makali lakini chanzo ni mdogo wangu mimi? Naumia, moyo wangu unateseka, moyo wangu unaumia, una maumivu makali ambayo hayaelezeki vizuri. Nahisi ni kama vile moyo wangu unachomwa na misumari ya ncha kali. Hivi umewahi kukaa na kuniwazia mimi dada yako na kubeba changamoto zangu kama za kwako kweli? Mimi na wewe tumekuwa tukiishi vizuri kwa upendo, amani, lakini leo hii tumekuja kuwa maadui kwa sababu ya mwanaume tu. Hivi nilikuja kabisa nikakueleza hisia zangu, nilikuwa mwazi kwako kwa kila kitu, lakini hukujali hisia za dada yako. Zuri, naomba uniambie ni gharama ipi nikupatie au ni kitu gani cha thamani nikupatie ili uweze kuniachia Chiko wangu? Nateseka.
Dada, unamaanisha nini? Nashindwa kuelewa unajua.
Nini usichoelewa hapo Zuri?
Silii kwa sababu labda nahofia kumpoteza Chiko. Silii kwa sababu labda unachokiongea kinaniumiza. Hapana, lakini maneno yako yananiumiza. Maneno yako yanachoma moyo wangu. Uko tayari kunilipa gharama ili niweze kukuachia wewe mwanaume? Niko tayari unilipe, lakini gharama yake ni ya thamani. Thamani yake ni kubwa zaidi, na ukiwa tayari kunilipa, mimi nitakuachia Chiko, nitakuachia mwanaume wa ndoto yako. Uko tayari kuijua gharama hiyo ni kiasi gani au ina thamani ukubwa kiasi gani? Tabasamu lako, ukiweza kutabasamu, ni gharama tosha kunifanya mimi nikuachie yule mwanaume. Kama nilivyowahi kukwambia mwanzo, dada yangu, wewe ndio furaha yangu, na mimi siko tayari kuipoteza furaha yangu mwenyewe. Kama Chiko ndo mtu pekee anayeweza kufanya wewe utabasamu, mimi niko tayari kukuachia, niko tayari kumfanyia akupende ili tuweze kunitengenezea furaha yangu mimi. Ila
Please, tabasamu kwa ajili yangu siku zote.
Dada yako nimeteseka kwa muda, lakini leo hii umerejesha furaha yangu tena. Zuri, kumbuka maisha yetu ya nyuma, tuliishi kwa upendo mkubwa. Sisi ni ndugu, lakini tuliishi kama rafiki, jamaa, washikaji. Upendo wetu ulikuwa hauelezeki, na kwa sasa naiona ile furaha yetu ya mwanzo. Kwa furaha ulionionyesha leo na kunifanya dada yako nitabasamu kwa mara nyingine. Kesho nitakutoa au uchague kitu gani kizuri unachokipenda nikupikie: kuku, makange ya mbuzi au nini unakipenda mdogo wangu?
Dada, kusema kweli nilimisi hichi kitu kutoka kwako. Uniambie maneno matamu, maneno mazuri.
Usilie mdogo wangu.
Roho inachomwa sana, nimchage yeye au nibaki na dada? Nikisema niachane naye, moyo unagoma. Nikiendelea namvunjia dada dunia. Kuna siku alinivuta pembeni pole pole, akasema, naumia nikikuona unaniangalia vile. Najua dada ndiyo nafsi yangu ya pili, lakini wewe ndiyo siri yangu ya usiku. Nikabaki kimya, machozi yakacheza, sauti ya damu ikipigana na sauti ya mapenzi. Dilema, oh, moyoni dilema, inabaki mimi na dada tumempenda mwana mmoja, ananitabasamia lakini si mimi anayetaka, namwona.
Habari, kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp, pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.